Inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaia, Isaia 43. Bwana Yesu sana.
Amen.
Isaiah 43 from verse 1. Nataka nisomee mahali pale. Hallelujah.
Amen.
And God is going to bless you. Amen.
Amen.
43 from verse 1. Anaongea juu ya Yakobo. Hallelujah.
Amen.
Na anasema ya kwamba usiogope wewe. Hallelujah.
Amen.
Watu wanaogopa, hata kesho wataogopa. Hallelujah. Kwa sababu wamewekwa uoga na shetani.
Pigwa mawe.
Hallelujah.
Shetani ashindwe.
And I want to tell you, when you fear the devil, hallelujah, shetani atakukalia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Atakaa kwa mgongo wako. Hallelujah.
Amen.
Lakini when you pray, uamke usiku wa manane, hallelujah, na uanze kusema Mungu, niko kwa ajili yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba tusiogope. Hallelujah.
Amen.
Hata kama unajua watu tukiwa hapa, hallelujah, watu wanatuona sisi ni watu wachache sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I want to tell you, malaika wa Mungu wamejaa hapa wa kukulinda wewe. Amen.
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 Malaika wamejaa hapa. Hallelujah.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Hallelujah.
Amen.
Hakukuokoa tu uokokage usemage nimeokoka. Kuokoka sio shida. Kuna watu wengi huko nje wamesema wameokoka, lakini ukikutana nao wanakutukanana, wanaongea vitu na kuserikali.
Eh.
Hallelujah. Bwana sana.
Amen.
Hawaachilii mioyo yao kwa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Lakini ukiwakuta tu, oh, Jumapili, hallelujah. Bwana asifiwe dada.
Amen.
Hua! Hua! Hallelujah. Tena wanakuonyesha meno ya damu. Hallelujah.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Sasa nafikiria hapo sasa umependwa sana. Hallelujah. Akitoka pale, hallelujah. Anasema kilikuwa kinajifanya kimeokoka. Hallelujah. Na mtu mmoja aliniambia kwamba kwani unafikiria wewe ndio utapeleka watu mbinguni? Nikamwambia mimi sina mbingu napeleka watu. Amen. But I believe that God allow watu kupata njia ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Bwana sasa. Unajua kuna watu wako na matusi baya baya. Hallelujah. Na sana sana kama umeokoka vizuri, hallelujah, tarajia vita. Hallelujah. Kama hujasimama, hallelujah. Ukiona hujachokozwa, hallelujah, jua hakuna mahali ambao unaenda wewe. Bwana sasa. Hakuna mahali utaenda. Amen. Kwa sababu tuko katika vita. Hallelujah.
Amen.
Tuko katika nini? Vita. Hallelujah. Bwana sasa. Tuko katika vita na vita zetu. Hallelujah. Si za mwili na damu. Amen.
Amen.
Hatuende ukimwaga watu madamu ati sasa sababu tunapigana. Bwana sasa. Hautapigana, ingia kwa magoti. Ni magoti. Hallelujah. Ingia kwa magoti. Na ukiingia kwa magoti, Mungu atakupatia jibu. Hallelujah.
Amen.
Bwana sasa. Napenda maombi sababu hata saa hii niko karibu kwenda kwa maombi. Amen. Napenda maombi sana kwa sababu maombi imenifungulia njia mingi mingi. Hallelujah. 1993 ndio niliandikwa kampuni ya security. Nilikuwa nafanya kampuni ya security na watu wanafikiria mimi nahubiri huko sijawahi fanya kazi. I was working with security before. Amen. Na siku moja Mungu akaniambia, siku moja nikapelekwa mahali fulani. Wakati nilipelekwa Jumapili tena ndio natakiwa nipewe leave nini off ya Jumapili, naambiwa leo kesho uende mahali fulani.
Eh? Ati? Ati?
Amen.
Amen.
Siku moja nikaenda nikakasirika mbaya sana. Nikamwambia Mungu, itakuwa nikifanyia Jumapili niko hapa. Kwani hiyo Mungu ni Mungu wa pesa. Amen. Nikakataa hiyo kazi.
Eh.
Wakanibembeleza wakubwa.
Hadi saa hii.
Nikamwambia sitaki. Sitaki. Amen. Lazima ukate kauli ya maisha yako.
Amen.
Hallelujah. Na nikapitia mapito makubwa.
Alikataa kazi hadi saa hii.
Sio ati wewe utatoka tu hapo ati kienyeji. Nikapitia mapito makubwa. Pesa nilikuwa nazo kukakuwa na njaa, sikafika mahali hata unakuta sikaisha.
Eh.
Lakini mimi ndio huyu. Hallelujah.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu hawachilii watu wake.
Ai.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie wapendwa, usiambiange Mungu ambao wewe humjui. Hallelujah.
Amen.
Ambiwa Mungu ambao unamjua vizuri. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unapojua Mungu, haleluya.
Amen.
Kuna vitu zingine kwetu nimepigana vita. Watu wanasema ya kwamba walisimama hapo kwa barabara akasema huyu hakuna siku atakuwa mhubiri, hakuna siku atakuwa mtumishi wa Mungu. Na mimi nikazipigana hizo vita. Haleluya.
Amen.
Na niko karibu kuzishinda kabisa. Haleluya.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Niko karibu kuzishinda. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu si kwa nguvu zangu na si kwa uwezo wangu. Haleluya.
Amen.
Unajua unapopigana vita watu wanaonaga wewe ni mjinga, wewe huna kitu chochote. Kwetu watu wetu wameinuliwa, kuna watu wako na magari. Amen. Nyumbani ndio hana, lakini natazamia Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi nawaambianga kama si maombi yangu hamngefika mahali mko. Msiniringie. Bwana sana.
Amen.
Msiniringie. Msichana mmoja alikuja kwangu, my sister. Siku moja akawa hata hataki mimi yako yake, lakini hataki kuongea na mimi. Lakini kwa matanga moja ya ule wetu mkubwa alikuja tu pole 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 kama nini, kama kambuzi. Pole pole.
Kambuzi?
Habari yako? Mwambie niko sawa. Nataka namna gani? Nataka kusalimia. Akasema ndio. Kiburi kaanza kutoka. Na wacha nikuambie, wakati tulikuwa pale, nikamwambia dada wetu, sababu kwetu kulikufa watu tatu kwa boma hii, boma hiyo na hiyo ingine. Kukakuwa kufa mtoto, kukakufa mama wetu mwingine wa baba wetu mkubwa mdogo, kwetu kukakufa huyo ndugu yangu. Na wakati walikufa, sasa kukawa niko Nairobi, nataka nikuje Nairobi na nirudi huko. Haleluya. Wakati nilienda sasa kwa hiyo masisi, ndio huyo msichana alikuwa ananisalimia pale. Nikaona kwa sababu ako na pesa ila hakuna. Sasa alikuwa nafikiria pesa ndio mwisho. Huyu ni mtu analipwa pesa nyingi. Amen.
Amen.
Lakini pesa mimi huwezi kanitisha na pesa. Unawahi kupata pesa. Haleluya. Anajua mambo ya pesa. Haleluya. Bwana sana.
Amen.
Unajua wakati watu wanaanza kuinuka hivi, Mungu anatokaga ndani yao, na sasa wanaanza kuona pesa. Haleluya. Wakati utaanza kuona pesa bila kumuona Mungu, kila kitu Mungu akifanya. Haleluya. Sasa imefarakana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hapo ndio hatari kubwa. Haleluya. Bwana sana.
Amen.
Nataka tusome neno la Mungu, na kabla tusome, nataka tuombe. Nataka tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Leo ni siku ambayo ni wewe ambaye umetenda Bwana. Tuje tufurahie mbele zako Bwana, tushangilie mbele zako. Ni asante kwa wanawake mfalme wa ajabu. Baba, umenipatia kibali mbele zao Bwana kuwazungumzia Jehova. Nami naomba Bwana wa majeshi mwenye nguvu na mamlaka, ukanapate kunitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba Mungu, ninaposimama mahali hapa Bwana, nisije nikaonekana mfalme, bali wewe uonekane ndani yangu. Najitoa Mungu wangu, maisha yangu Bwana, akili zangu Bwana Mungu, nikapate kunena mausia yako na kuinua na kubariki na kutukuza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Amen. Hii andiko tulisoma siku nyingine. Haleluya.
Amen.
Hebu nisomee na Yesu. Haleluya. Yesu nilisomea hapo. Na Bwana Yesu akubariki. Anaposoma najua vile anafanyaga. Simama. Amen. Soma neno la Mungu kama umekaa chini. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu ni kubwa. Haleluya.
Amen.
Hebu fikiria Mungu aliumba mbingu na nchi. Haleluya. Akitumia neno. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa hii maajabu yote huwa tunaona ni kwa sababu ya matendo ya Mungu ambayo alitenda. Haleluya. Ndiposa tunamwamini. Haleluya.
Amen.
Kama sio matendo ya Mungu, haleluya, hata kufika kwako siku ya leo haungeweza kufika. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya matendo ya Mungu ambao huwa anafanya every day. Amen. Kwa maisha yetu ndiposa tumefika wakati kama huu. Amen. Yes. Nataka usome Isaia 43 from verse 1 kuteremka chini.
Lakini sasa Bwana aliyekuhulu
Hukuru. Hukuru.
Aliyekuhukulu, ee Yakobo.
Bwana aliyekuhukuru ee Yakobo. Yaani Bwana aliyekuchagua wewe. Haleluya.
Amen.
Yeye aliyekuumba, ee Israeli.
Aliyekuumba.
Wewe ni Israeli.
Asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa,
Asema hivi, usiogope, maana wewe nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu, wewe
nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu.
Wewe wangu, wewe ni mali ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba usiogope. Haleluya.
Amen.
Mungu aliyekuchagua mbali. Haleluya.
Amen.
Akakuona wewe. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati Mungu alipokuona aliona watu wangapi na hakushughulika nao. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati wewe alikupata wewe, haleluya.
Amen.
Wewe anasema ya kwamba wewe ni wake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasema namna gani?
Mstari wa pili inasema, upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
nitakuwa pamoja nawe,
Wakati unapopita gharika kama hii sasa ya siasa hii, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
na katika mito.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na katika mito haitakugharikisha.
Na katika mito, Yaani mito hata kama itagugana mahali pamoja haitaweza kukufanya hivi. Haleluya. Ikupeleke. Haleluya.
Uendapo katika moto hutateketea.
Uendapo katika moto Hautateketea. Haleluya. Saa hii tuko katika moto. Haleluya. Kuna mtu saa hii kesho anashindwa kutakuwa namna gani. Haleluya. Lakini Mungu amesema namna gani? Nikuchagua. Haleluya.
Amen.
I was chosen you. Haleluya. Bwana sasa.
Amen.
Simama katika sababu yako. Haleluya. Bwana sasa. Simama katika sababu yako. Haleluya. Simama katika sehemu yako. Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawajuangi sehemu zao. Haleluya. Na ndiposa unakuta kwamba mambo inapochibuka, haleluya, wanaona sasa hii ni mlima, mlima mkubwa iko mbele yao. Haleluya. Lakini Yesu ametuambia kwamba hata moto, haleluya, haitakuchoma. Haleluya.
Amen.
Wewe usipoenda kwa maandamano wewe, ama useme ujijasi kwa sababu umeokoka uende kwa hiyo maandamano, kitu gani kitatokea? Utatoka hapa na marisasi ama umekufa. Amen.
Amen.
Kama umemjua Mungu, fanya yale ambayo Mungu amekuamuru wewe uyatende. Na ile Mungu ametuamuru tufanye ni kuingia kwa magoti. Our needs. Amen.
Amen.
Our needs. Amen. Unaamuka usiku wa manane. Haleluya. Kabla kujapasuka. Haleluya.
Amen.
Unasoma neno, unamwambia Mungu nataka nifanye nini. Haleluya.
Amen.
God has his own direction. Haleluya. Mungu ako na njia, haleluya, ya kukuongoza vile utakavyofanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi akakuachilia tu hapo. Ugangae hapo tu. Haleluya. Huna njia, huna mahali ambao unaelekea. Haleluya. Mungu hawezi akakuacha hivi. Mungu wetu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana sasa.
Amen.
Anakuambia namna gani? Hebu tuendelee.
Wala mwali wa moto
Wala mwali wa moto Hautakugusa.
hautakugusa. Chapter 3.
Chapter 3.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa Misri kwa ukombozi wako.
Mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa Misri kwa ukombozi Mungu. Kuna wakati mmoja kama sisi zamani tulikuwa tunakula githeri haina hata ile maharagwe. Haleluya. Na wakati mwingine unakuta kwamba zamani hizo hata kiatu kulikuwa kufaa ilikuwa balaa. Amen. Kila kwa shule. Haleluya. Hata nguo tulikuwa tunavaa kingine tulikuwa tunakaa hivi. Hivi unafunika tu matako unaenda hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe ukikuja Nairobi sasa ukipata pesa yako unaona umevaa suti, umevaa tai. Haleluya. Sasa unaanza kulinga. Haleluya. Hata unamlingia Mungu. Wewe acha mchezo yako Bwana. Wacha mchezo yako Bwana. Haleluya. Unaona umenunua nguo mpya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata kama utavaa nguo mpya, hata kama unavaa kiatu mzuri, ujue ni kwa sababu ya Mungu, si kwa sababu yako. Haleluya. Mungu ndiye anafanya ukue hivyo. Haleluya. Kwa sababu anataka wewe uonekane. Haleluya. Wewe ni wake. Amen. Si mtu analinga na mali yake. Ukiwa wa Mungu, si Mungu atalinga na wewe. Amen. Amen. Mungu atalinga na wewe. Sasa hivi tunafurahia hapa. Haleluya. Bwana sana.
Amen.
Tunafurahia Mungu hapa. Haleluya.
Na pakijengwa pawekwe mpaka itengenezwe hapa, hapa iwekwe mzuri, haleluya, mabati mzuri, haleluya, na huku kutengenezwe vizuri, haleluya. Si Mungu atajiringia katika nyumba yake kabisa. Utukufu wa Mungu utakuwa hapa kama utajitoa kabisa, haleluya. Amen. Lazima mahali paonekane pasafi, haleluya, na Mungu aonekane hapo, haleluya. Hata wale ambao wako huku ambao wataki Mungu, haleluya, hizo nguvu za Mungu zitawafuta, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itawafuta mpaka mahali wako, haleluya. Watajaribu kupita hapa, Mungu anawaambia unajua nini? Ingia hapo, kuna baraka zako pale, haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee pale.
Nasema hivi, nimetoa Kushi
Inasema nimetoa Kushi
na Seba kwa ajili yako.
na Seba Kwa ajili yako. Yaani ametoa hiyo maji michi kwa ajili yako. Mungu anapokuambia wewe ni wake, haleluya. Bwana sana. Bwana sana.
Amen.
Unajua hatujahubiri. Amen. We have never preached. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna sehemu zingine ambao saa hii Kenya hajawahi kufika injili. Haleluya. Mungu anataka kupeleka pale. Amen.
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 Na hata kupeleka tu hivi hivi. Kama saa hii niko karibu kwenda Kisumu kule Ugenya. Kuna wamama, ndugu mmoja akatumwa na wamama akasema wanataka muhubiri kwa sababu kule wamelaghaiwa. Haleluya, na injili. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanatumia hii neno. Haleluya. Kwa sababu ndio watoe matumbo yao ikae kama nini. Amen.
Amen.
Amen. Bwana sasa.
Amen.
Amen. Na siwezi enda pale. Lazima niende katika maombi mazito mazito kwa sababu kule si Kikuyuni. Hata Kikuyuni kuna mapepo yako kwao na huko. Amen.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Hata Kikuyuni pastor, nafikiria utakubaliwa kule kwenu hapo hapo. Hawezi. Kama kwetu walikuja akasimama pale akasema hiyo Mungu mnaombaga hapa kutoka saa 11 mpaka saa hii. Tulikuwa na mama kama Mama Shiro na mwingine hapo na dada mwingine hapo, hiyo alikufaga. Amen. Wakasema kama ile kitu mnaombaga, sichukue huyo mwanamke nini? Mwanamke awe bibi yako. Haleluya. Bwana sasa. Nimekwambia utatukana, injili inafanya utukane. Amen. Injili kwa sababu utakomboa mtu. Haleluya. You are going to utaenda kukomboa mtu mahali. Haleluya. Ndiposa Mungu akufanye wake, kuna mambo utapitia. Amen. Utapitia katika moto. Na maandiko yamesema ya kwamba unapopita katika moto, haleluya, hautaungua, haleluya, wala miali yake, haleluya, haitakugusa. Amen.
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 Amen. Kuna siku moja tukiwa kule town tukaambiwa mtu aombe. Mwingine anasema mimi nataka Mungu anibariki na gari, mwingine akasema mimi nataka Mungu anibariki na nyumba kubwa, anibariki na shamba. Mimi nilinunua Biblia nikasema, nikaenda hapo mbele nikaombewa, nikasema mimi nataka upako. Amen.
Amen.
Nikiwa na upako, haleluya. Nikiwa when I carry the anointing. Haleluya. When I carry anointing ya Mungu. Haleluya. Niko na gari, niko na nyumba, niko na shamba. Haleluya. Amen. Wale watu wengine walikuwa wanasema ya kwamba sijui nataka sijui nini nini nini. Mimi nenda na Biblia. Bwana Yesu sana. Nikasimama kwa peace. Bishop. Haleluya. Hata hakujua, yeye akaombea Biblia yangu. Haleluya, ile nilikuwa nimebeba. Amen. Lakini mimi ndio najua ile kitu nitafuta kwa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana sasa. Kuna watu wanaomba vitu na hizo vitu wanaomba hazina maana. Amen. Lakini when you carry, unapo carry the anointing, haleluya, na uichunge vizuri, kwa sababu anointing haitakai mchezo. Haleluya. Anointing ya Mungu haitakai mchezo, na usiwe mtu ya kuongea. Tulifundishwa na mtumishi wa Mungu akatuambia, Evangelist Elimu akatuambia, ukiwa mtumishi wa Mungu don't be maneno mingi ya mdomo, unaongea vitu ambao pala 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 ambao hazina maana. Amen. Chunga ulimi wako. Haleluya.
Kama ni neno la Mungu ni neno la Mungu. Amen. Kama ni mambo unaongea, unaongea kwa kiasi. Amen. Bwana sana. Na huyu ndiye alisema tutakuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Alituita mbele hapa akatuombea. Bwana sana. Akatuombea, akatuambia mtakuwa watumishi wa Mungu wakubwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie, God hataki kuangalia mahali umetoka.